Karibu, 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 karibu watoto ya Mungu, karibu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu, karibu dada, ninakusalimu. Ya tunaanza ita batu, karibu, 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 karibu. Tunaita watu karibu, tunaita watu karibu, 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 karibu,
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu nazo nchi zote, akatenga maji nayo nchi kwa uwezo wa neno lake.
karibu, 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 karibu,
Yesu Kristo, haleluya, haleluya. Baba, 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 Baba. Nikitazama mbingu nazo nchi, ni kazi ya mikono yako. Nikitazama mbingu nazo nchi, hey, ni kazi ya mikono yako.
karibu, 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 niko naita batu, karibu,
Maarifa yako yanapita fahamu zetu, kwa ulinzi wako Yahweh unaotulinda kwa bure.
karibu, karibu, karibu,
Maarifa yako yanapita fahamu zetu.
karibu, karibu. Naita batu, munisaidie kuita batu, karibu, karibu,
Nalihangaika mimi shana sikupata msaada, nikaendea watu wa dunia sikupata msaada, nikaendea waganga sikupata msaada, yeah. Nikashuka kwa bale bafumu sikupata kitu. Najiuliza niende wapi mie ili nipate basi msaada.
karibu, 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 karibu. Niko naita batu, munisaidie kuita batu.
Nahangaika mimi shana sikupata msaada, nikaendea watu wa dunia sikupata msaada, nikaendea waganga sikupata msaada, yeah.
Karibu, karibu,
Nikashuka kwa bale bafumu sikupata kitu. Najiuliza.
Asante Bwana, asante Mfalme. Karibu, karibu watoto wa Mungu, karibu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu, karibu. Tuanze ita batu, tuite batu. Karibu, munisaidie kuita batu. Mungu atawabariki. Karibu watoto ya Mungu, karibu, karibu. Ya, kuna neno yenye Mungu alipenda leo ujue, mtoto wa Mungu. Mungu alipenda leo usikie, ndio maana uite watu wengine wasikie katika hii neno ya siku ya leo. Ya Mungu awabariki sana. Karibu kwa wewe mwenyewe uko unaita batu, wewe mwenyewe uko nagabula na watu wengine, Mungu atakubariki sana. Karibu na mie niko nafanya hapa, ndio maana sianza, niko naita batu, niko na invite batu na wewe ufanye ile kazi ya Mungu na Mungu atakubariki. Karibu, karibu, ninawasalimu nyinyi yote kwa jina la Yesu Kristo katika ibada ya saizi magharibi. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, niko naita batu. Karibu, tuanze ibada yetu ya magharibi ya leo. Karibu, leo ni siku ya tatu, leo ni Wednesday. Ya tunakuwa na mafundisho Wednesday na Samedi na Sunday. Karibu muite watu wengine, Mungu atawabariki. Karibu watoto ya Mungu, karibu. Na mimi niko naita batu. Ya ngoja niachie hapa tuanze tu. Karibu, karibu. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, Mungu awabariki. Karibu. Ya. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Dada, ninamsalimu bora fie wangu. Shalom, shalom, Mungu akubariki sana. Ya, ninamsalimu Nuru. Amen, amen. Ase kazi ile. Amen. Mungu akubariki kaka yangu. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Karibu na wasalimu nyinyi wote, na msalimu nani mwingine? John Kajibwami. Mungu akubariki. Karibu katika mkutano wa siku ya leo, mafundisho ya siku ya leo, utapata kitu kenye Mungu alipenda siku ya leo ujue. Na ndio maana niko nataka kusema mnaweza kunisaidia kuita batu, itakuwa mzuri sana, kwa maana tuchangie sie boti. Ya, ndio Mungu anapenda. Mungu anapenda watoto wa kukula fasi moya. Gersone Volonte, Mungu akubariki. Karibu, karibu, karibu katika ibada ya leo magharibi. Solange Solange Moza, Mungu akubariki. Karibu dada, ubarikiwe sana dada. Ya, ubarikiwe. Karibu katika mafundisho ya siku ya leo. Tutaongezewa kitu siku ya leo. Jolie Grace, Mungu akubariki sana fie wangu, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana. Leo kuna neno nzuri yenye Mungu alipenda siku ya leo. Alipenda siku ya leo tujue siku ya leo, na itakuwa siku nzuri, hautaregrete, hautajuta kuikala pale. Ni mzuri uikale pale muda, aseme tumpatie Mungu muda, tumpatie Mungu muda wake naye, tusifanye mambo muda, tupatie mtu. Precious, I'll beat you. Go there, go there. No, I say no. Go. No. Hawa watoto biko wanapenda kunisumbua. Biko wanataka kunisumbua sana, Mungu wangu. Ya, njoo hivyo. Ya Kiala Mtongolo, Mungu akubariki. Karibu. Karibu. Ase nini pale? Amisi. Mungu awabariki sana. Precious. Precious. Come. Iko ananifuata juu ya telefone iko hapa nimupatie. Come. Karibu, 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 karibu. Karibu, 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 karibu. Ninawasalimu nyinyi wote. Tuko na mafundisho mazuri siku ya leo. Tutaenda kumshukuru Mungu bila kukawia. Tumshukuru Mungu, tusipoteze muda wetu. Neno la Mungu linasema wawili watatu wakikutanana, Mungu yuko katikati yetu. Na leo tuko na neno nzuri tunataka enda kusikia. Itatusaidia sana katika safari yetu ya utakaso wa ndani na nje. Neno la Mungu linasema bila utakaso wa ndani na nje hakuna mwenye atamuona Mungu. Haleluya. Haleluya watoto ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Haleluya.
Naenda kumshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu. Ninakushukuru, ninasema asante. Uko Mungu na utabakia Mungu. Asante Bwana kwa kuonekana tena siku ya leo mahali hapa. Asante Baba kwa maana umependa huu dada na huu kaka siku ya leo nao waonekane hapa. Basi Baba tunakushukuru kwa maana tuko wazima. Kuna wengine wamependa siku ya leo waonekane lakini haikuwezekana. Basi Baba, mie na huu dada na huu kaka tuko hapa. Baba yangu, kuwa pamoja nasi, utuwezeshe, ututie nguvu. Ndio maana Baba ninaenda kukushukuru kwa kila wote ule mwenyewe ameonekana siku ya leo. Ninakushukuru kwa kila roho yoyote ile inapumua siku ya leo. Baba ninakushukuru. Basi Baba tunakuhitaji mahali hapa magharibi ya leo. Angalia umama, angalia udada, angalia ukaka. Na mie niko hapa Papa, tunahitaji kusikia kwako. Tunahitaji kula neno ya uzima katika kwako Papa. Ndio maana tunakuita useme nasi magharibi ya leo, jioni ya leo. Angalia hizo roho za huyu mama, roho za hao watoto wako, masikio yao Papa, uikamate Papa, uitie mbele zako Bwana, uiregeze Bwana, uifinyange Bwana, uiponde Bwana, ili wapate kusikia neno lako Bwana, ili wapate kusikia neno lako na kulifanyia kazi, isiyo kusikia tu Papa, ili wapate kuweza kuifanyia kazi. Baba, hawataweza we bo peke, hawataweza Papa. Ndio maana tunahitaji Roho wako Mtakatifu aendelee kuingia ndani ya mioyo yao na kuwakonvinsi Papa, ili wapate kuyafanya, kuyasikia na kuyatenda. Basi Baba ninakushukuru, acha kinywa changu kipesi kipate kunena maneno yako, yasiwe maneno yangu, yawe maneno yako Baba, yasiwe maneno ya kubomoa, yasiwe maneno ya kuhukumu mtu, yasiwe maneno ya kukwaza mtu, bali yawe maneno ya kuleta uzima wa milele. Basi Baba tunakushukuru, tunasema asante, tunalibariki jina lako takatifu, jina lako Bwana. Ninasema asante Bwana, mfalme wa amani, jemadari wetu, kimbilio letu, tufunike na hema lako, utufunike na damu yako ile Golgotha, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana ninakuomba, inasema amen. Ni hatari sana watoto ya Mungu. Una huko naomba batu wanakuita ku telefone, banakutoa na kwenye huko. Ni hatari sana. Ya, unanipata sasa Esperance. Wewe ulimalizaka wewe. Iko ananiita naona nishakuwa hapa ku live. Mungu awabariki sana. Karibu tuanze kusikia neno letu. Mungu anasema nini? Tutaanza na neno gani? Yeah. Neno yetu ya siku ya leo tutaanza nayo ni tutasoma kwanza kitabu kia Mungu, tutasoma kwanza Biblia. Tutasoma kwanza neno la Mungu katika kitabu cha Luka. Luka. Bwana uniwezeshe, unitie nguvu Bwana, Roho Mtakatifu ninakuhitaji. Ninahitaji uniwezeshe, unitie nguvu Bwana, Roho Mtakatifu. Angalia niko vide, niko bure, sina lolote niko nalo sai hapa, lakini Bwana ninakuhitaji, nionekanie Bwana, unitie nguvu, nitie nguvu mfalme, nitie nguvu jemadari. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana kuwa pamoja nami. Karibu, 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 karibu Roho Mtakatifu, karibu, karibu Bwana, karibu Yesu, karibu, karibu Bwana, karibu Yesu. Asante Bwana, asante Yesu. Ninakualika mahali hapa Bwana, ninakualika Bwana, nisiwe mie peke Bwana, nisiwe mie peke Bwana, sitaweza mie peke Bwana, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji. Nitie nguvu Bwana, nitie nguvu, nitie nguvu Bwana, nitie nguvu Bwana. Shetani asiniibe nafasi Bwana, naona shetani anaanza kunitia udhaifu Bwana, niwezeshe Bwana, nitie nguvu Bwana, sitaweza mie peke Bwana, ninakuhitaji Bwana. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, nionekanie Bwana, kuwa pamoja nami Bwana, nionekanie Yesu, nionekanie Bwana, nionekanie, nionekanie, nionekanie Bwana, usiniache mie peke Bwana, usiniache, kuwa pamoja nami Bwana. Nimalize hii mafundisho Baba, Baba nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana. Haleluya, asante Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana. Tutasoma katika kitabu cha Luka 9. Luka 9 mstari wa 20. Luka 9 mstari wa 20, 22 na 23. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Naishia pale. Njo neno yangu ya siku ya leo, ninaanzia pale. Titre yangu ya siku ya leo inasema kujikana. Aseme tujikane, tujikatale. Kujikatala ni modele gani? Gisi anasema hapa, akawambia watu wote, akawambia watu wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Batu banasikia ineno, tunataka leo kujua tutajikana modele gani. Karibu Rebecca, Mungu akubariki. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Dorcas, Francis, Mungu akubariki. Karibu dada, karibu Bahati, Angela, Mungu akubariki. Esperance, mtoto wangu wewe ulimalizaka. Mungu akubariki fie wangu. Ya, Mungu akubariki dada. Ya, karibu, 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 muite batu, muite batu. Leo njo neno yenye tunataka kwenda kusikia. Batu banasikia kila siku kujikatala. Juu ye peke njo anasema katika neno lake, anasema tujikatale, anasema tujikatale kila siku. Anasema tujikatale kila siku, tujitwike msalaba wetu. Tutajikatala modele gani? Tutajikatala modele gani? Leo tunataka enda kuona tutajikatala modele gani. Mungu awabariki, muite batu bengine. Tuko na mafundisho mazuri siku ya leo. Ninajua kama hautatoka bure, kuko neno yenye utapokea siku ya leo. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Neno la Mungu linasema tujikane sie pekee. Anasema tujikane kila siku. Amen, amen. Tujikane kila siku. Lakini niko nasikia mumakanisa batu banasema upendo. Asi tukwe na upendo. Nawaza kila mtu anajua mtu mwenye hata kuwa na upendo hata muona Mungu. Ukiwa mu maisha yako unaishi bila upendo, hautamuona Mungu. Upendo ni amri mkubwa sana yenye Mungu alituachia. Upendo, upendo. Upendo, upendo ni ya kwanza. Upendo ni ya kwanza mu maamri zote zenye Mungu alituachia. Hata kama tunafanya haya yote bila upendo, hatutamuona Mungu. Hatutamuona Mungu kama tutakuwa hatuna upendo. Mukanisa batumishi ya Mungu balalalamika, banasema upendo. Mukanisa batu banalalamika, banasema upendo, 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 upendo. Okay, upendo sio mubaya. Dada, nataka kukuuliza magharibi ya leo. Basha tuambia upendo, kupenda, tukipendana, tukapenda jirani yetu, aseme penda jirani yako kama wewe peke gisi unajipenda. Kweli, sa vile Mungu anasema tupende majirani zetu. Eske kweli tuko na ile upendo wa kweli? Tuko na ile upendo wa kweli? Njo kwenye tuko tunaenda pale. Amen, amen. Na hauwezi kuwa na upendo mukanisa ukakosa kupenda watoto yako. Nawaza kila mama, kila mzazi anapenda mtoto wake. Nasema bongo? Kila mtu anapenda mtoto wake. Haleluya. Kila mtu anapenda aliyokuwa wake. Amen, amen. Lakini utakuya unatoka unaenda kunyumba, unaenda unamkutana mtoto kunyumba, ulitoka sasa vile unaenda kukazi, unarudia, unakia kutana mtoto, ulimwambia mtoto wangu fanya hii kazi, nikutane ulipiga hii chakula. Unakia kutana mtoto wako hakupiga chakula. Mtoto wangu nikukutane unafanya kazi fulani. Ule mtoto kazi yote ulimwachia ule mtoto akuifanya. Tena haitakuwa ya kwanza. Kila wakati ukifanya vile, Mungu akubariki Esperance. Kila wakati ukifanya vile, kila wakati ukifanya vile, ule mtoto anakuwa na masikio nguvu. Hatafanya benye unamwambia. Sasa utafika kunyumba, ule mtoto utamfanya nini? Utakamata fimbo, utamupiga ule mtoto. Sasa mimi nataka kukuuliza mama yangu, wakati unakamata ile fimbo unapiga ule mtoto, ile fimbo unamupiga ule mtoto, unamupenda ule mtoto au unamchukia? Please munisaidie kuwa tunaongea, mimi nauliza question, mnanijibia. Nitashukuru sana, Mungu awabariki sana. Ule mtoto sasa unakamata fimbo unamupiga ule mtoto, unakuwa unamupenda ule mtoto au unamchukia?
Mungu awabariki sana. Nilikuwa napenda kama mtanisaidia kuwa munaandika pale na kutia malaki watoto ya Mungu. Ya nisiongee mipeke wakati tunaongea tuko pamoja hivi, ndio maana ya life. Kama mtu anatia life ni kupenda naongea na watu bengine. Amen, amen. Munisaidie sana kuandika pale. Sijui hii question enye mimi nasema munaweza kunijibia, itanisaidia juu niruke nikwe fasi ingine. Njoo nilikuwa najiuliza, ule mtoto mwenye unafika kunyumba ulimwambia afanye hivi akufanya hivi, ule mtoto sasa unafika kunyumba unamkamata fimbo unamupiga, eske ule mtoto unamupenda au haumupende? Watoto ya Mungu, unamupenda ule mtoto wala haumupendi? Ndio nilikuwa nataka tu kuuliza tu kama mnaweza kunijibia ile question, itakuwa mzuri sana. Mungu akubariki sana. Bondaji, jina yako iko nguvu eh. Kama Bondadi, Mungu akubariki sana, karibu ya amen, amen. Amen, amen Rebeka. Mungu akubariki sana Rebeka. Ubarikiwe sana Rebeka. Nilikwambia unitumie nimero yako kunitumia Rebeka. Ubarikiwe sana. Anasema unamupenda, aseme unamupenda, unamupiga juu awe mutimilifu. Mungu akubariki sana. Iye njo neno nilikuwa nataka. Mungu awabariki kama mimi naongea na mie. Bahati Anje, Mungu akubariki sana. Ni mzuri sana wakati tunaongea dada, tunaongea tunasema pamoja. Kama batu biko banaonana, batu biko banaongea pamoja, ni mzuri mtu anauliza neno na mwe mnajibia. Lakini ukibaki unaangalia tu mtu haiko mzuri. Ya haiko mzuri, haiko mzuri. Mungu awabariki sana. Iye neno yenye mimi nasikia siku ya leo yenye mnasema ni mzuri. Mungu akubariki sana Rebeka, unasema kumupiga mtoto. Ndio maana nitaka kusema siku ya leo, kupenda mtu. Kama mtu anakupenda, anakuwaka na kuonya. Esther Polo, Mungu akubariki sana, karibu sana. Kama unapenda jirani yako utamuonya. Kama unapenda watoto wako utabaonya. Kama unapenda jirani yako utamuonya. Lakini kama unanyamaza, unakatala kujibia rafiki yako, unakatala kumuambia makosa yenye anafanya, haumupendi. Njoo maana hii neno nilikuwa nataka kuuliza hapa, aseme upendo. Upendo haiko kubembeleza mtu. Upendo ni kuambia mtu kweli. Upendo ni kutunza roho ya mtu. Upendo, kupenda mtu ni kumwambia makosa yake, akishasikia ile makosa yake itamsaidia. Hata kama ile makosa itamuluma, hata kama ile makosa itamugusa kwa moyo wake, najua itamsaidia. Ndio maana ya upendo. Upendo sio kupakalana mafuta. Upendo sio kuapuye mtu mabetize. Upendo ni kuambia bwana yako vitu venye iko anafanya, hapana kuapuye. Ambia bwana yako, mwambie papa, kama hivi vitu hautaviacha, utamkosa Mungu. Papa, unaambia bibi yako, bibi yangu kama upendi kunisikia, hii maneno yote tuko tunasema hapa, kama utapenda kusikia bwana yangu, mtoto wangu, itakupeleka jehenamu. Charlotte, Mungu akubariki sana. Amen, amen. Mungu akubariki wewe unanijibia vile, ubarikiwe sana. Chantale, karibu, Mungu akubariki, karibu katika mkutano huu. Maana yake ya upendo sio kupakalana mafuta. Maana yake ya upendo sio kufunika makosa ya mtu. Ujue kama unafunika makosa ya mtu kila siku, ujue damu yake Mungu atakuuliza. Na waza pale next nani last week, jana last week tulifundisha tukaangalia gisi Mungu alisema. Anasema amekutia, alikutia nani? Alikutia mulinzi wa nyumba yako, alikutia mulinzi wa watoto wako, amekutia mulinzi, amekutia mulinzi. Na wakati Mungu anakutia mulinzi, ni kuchunga ule mtu asilumie, ni kuchunga wale watoto wasilumie, ni kuchunga ule bwana yako asilumie, kuchunga ule bibi yako asiangamie. Ndio maana yake ya upendo. Upendo sio kuambiana mambo ya kupakalana mafuta. Kama mtu anakupenda atakwambia neno ya kweli, lakini dunia ya leo haipendi kuambiliwa kweli. Dunia ya leo ukisema kweli unakuwa adui wa batu bote. Batu bote habata kupenda. Hata munyumba, hata batoto yako. Ukianza kuambia rafiki yako tu unakuwa unamwambia ma verite, anakuona uko adui, anapenda umwambie maneno ya kumupakala mafuta. Kitu kenye nitaka kusema hapa ni hiki. Mie mama aliniona niko hapa. Mie mama aliniona niko hapa. Siko hapa kupakala mtu mafuta. Mie siko hapa kupakala mafuta. Mimi niko nakia njo kusema, niko nakia kusema kweli. Ikulume. Ikulume juu upone. Nataka ikulume juu kesho. Kesho utakumbuka. Kesho utakumbuka, utasema mama alisemaka, ningelisikiaka. Na ndio maana mama Liliane iko hapa juu ya kusema tu kweli.
Batu batanisema mubaya, batu batanitukana, batu batanipanga majina gisi banataka, batu batasema gisi banataka. Mie siko kule. Siko kule, siko kule. Batukane basitukane, mie niko tu hapa hapa na sitatoka kumustari yenye niko. Nitabakia tu straight. Kwa maana kama ni majina, tulishapangiwa majina. Mtu mwenye hakujua anakutukana, mtu wowote ule anakutukana, mtu wowote anafanya vyote bana kutukana gisi banataka, bana kupanga majina zenye mama yako akukupatiaka, bana kupatia, bana kufanyia mambo yote. Lakini mie niko hapa kusema kweli, sitatoka kunjia yangu, hata kama munanitukana, hata kama munafanya nini, sitatoka katika njia, nitabakia njia, kwa maana ninajua ile matusi yenu sio mweye, ni sauti ya shetani kutaka kunivunja moyo, kutaka kunitosha nafasi yangu. Ndio maana wakati ninasikia matusi yenu sibaonake mweye, ninaona shetani, ninaona shetani hanipende, shetani ndio kwa ananipiganisha. Hakuna ndugu yangu mwenyewe kwa ananipiganisha, hakuna mama mwenyewe kwa ananitukana, hakuna baba mwenyewe kwa ananitukana, hakuna hata mtu mwenyewe kwa ananitukana. Shetani ndio anaingia katika vinywa vya bale batu juu banitukane. Najua kama hakuna mtu mwenyewe ananichukia. Utanichukia, unanijua, hauyanionaka kumulango wako, hauyanionaka, utanichukilia nini? Utanichukilia nini? Najua unanipenda. Mwenye ananichukia tu ni shetani. Shetani ndio ananichukia, kisha anaingia ndani ya kinywa yako juu unitukane mie, unipange majina. Lakini kwa kweli kweli tukiangalia unanipenda, haunikatali. Shetani ndio adui yangu. Shetani ndio adui yangu, na ndio nitoa kubambia batoto yetu siku ya leo, mtu akikwambia kweli, hapana, hapana kuchukia mtu mwanakwambia kweli, ule ndio rafiki yako. Njo gisi makanisa za leo zinakuwa, makanisa za leo zinakuwa kupakala batu mafuta, kuambia unakuya kutona mtumishi wa Mungu pale bahubiri bafundishe batu makosa yabo yenye biko wanafanya. Mtumishi unapita pale kuhubiri neno la Mungu, unapita pale kuambia watoto ya Mungu kemea, onya, hapana kuwapatia maloba sukari, uko unapatia maneno yenye itatuma wanaoza, wanaoza, wanaoza. Patia batoto yako mafundisho ya kuwapiga fimbo. Kama unawapiga hauwachukie, unawapenda. Mtumishi wa Mungu, muache ile mahabari yenu makanisa, muko mnahubiria watu tu kuwapakalaka mafuta. Dada, ukiona tu mahubiri unaenda mukanisa, unasikia mwezi mzima mtumishi wa Mungu iko anahubiri, hakuna hata kwenye iko na bagusa. Il faut uende kukanisa na roho itoke na uma. Il faut uende kukanisa na roho itoke na vunjika. Baguse moyo wako, baguse nafsi yako, bakwambie makosa yako ikulume. Me uko natoka kukanisa unafurahi. Leo alinitabiria leo, Mungu wangu, we nitapata mtoto, nitapata bwana, nitapata mariage. Yo, Mungu anataka kunijibu. Uko naenda kupokea majibu kukanisa. Kila mtu yuko anatoka kukanisa anafurahi. Unafurahi nini? Unafurahi nini? Kutokana na mafundisho ulipata kwa mtumishi wako. Mafundisho ya baraka ya umake ukikontrole mafundisho biko wanafundisha ni mafundisho bumoya hivi, maana unasikia naenda sa mwenyewe iko anakata korosi, anakuwa anakuonesha kama bachawi habatakuweza, balozi habatakuweza, Mungu atakubariki, aseme kama ulikosa leo utapata kesho, batu kama wanakucheka bile eske bile bitakupeleka wapi? Mtoto wa Mungu, Yesu anakuya. Yesu anakuya bila bitakupeleka fasi, hata bakupakala seme balozi habatakuweza, balozi habataweza familia yako, balozi bataiweza familia yako, kwa maana hauna neno ndani mwako, hauna maombi ndani mwako. Balozi watafata, batakuweza. Usiwaze juu mtumishi alisema balozi habatakufuata, njoo batakufuata, batakufuata na batakuweza, kwa maana hauna neno ndani mwako, hauna neno ndani mwako, hauna maombi yako wewe peke, hauna maombi, balozi watakukamata. Hapana kudanganyiwa na mtumishi wako, iko na kudanganya, iko na kuambia maneno aseme balozi hawatakuweza, utabarikiwa, utapata hivi, utakuwa hivi na hivi, Mungu atakukumbuka na wewe hivi. Make mafundisho makorosi makorosi juu ya kupata tu. Unasikia ni mambo tu ya dunia. Hawapendi kulenga ile nafsi yako, hawapendi kugusa ile nafsi yako. Why? Why hawapendi kugusa nafsi yako? Ukiona Unaingia mwale kanisa ya vile juma mbili juma tatu ni maneno maneno yenye haiko ya kukutoa mahali huko, haiko ya kukukomalisha, haiko ya kukufundisha neno la Mungu. Toka mwa ile kanisa. Angalia kwanza mtumishi wenu ni mtu wa dunia, ni mtu mwenye haiko wa kiroho, mtumishi wa kimwili haiko wa kiroho. Maana yake akikuwa mtumishi wa kiroho atafundisha watoto mambo ya kiroho, hata wafundisha mambo ya mwili, hata wapatia faida ya mwili, hata wapatia mambo ya roho, kwa maana ndio roho yenye Mungu anataka. Juu ya nini mtumishi wa Mungu upatie batoto ya Mungu maneno ya mwili ya mwili ya mwili ya mwili? Unakatala kubambia maneno yenye tabagusa na kubatoa pale na kubatia fasi nyingine. Why? Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Tulisoma hapa katika hii neno ya katika kitabu cha Luka. Tulisoma kitabu cha Luka hapa tunasema aseme tujikane sie peke. Tukishajikana aseme tujikane sie peke. Tuushike msalaba wetu kila siku, atakayekana nafsi yake. Sijue kama tunaweza kuendelea. Akasema nini hapa? Akasema hivi. Ni 23. Akamwambia, akawambia aseme wote, aseme akaambia wote, mtu yeyote aseme mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, akijitwika msalaba wake kila siku anifuate. Anifuate, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Amene, amene. Nawaza munasikia batoto ya Mungu, nawaza munasikia neno la Mungu gisi linasema. Njoo maana nitakubambia, njoo maana nitakusema kujikatala sio kujikatala weye peke. Amen, amen. Banasema tujikatale siye, habakusema tukatale batu. Habakusema tukatale batu, banasema tujikatale sie peke. Bakikwambia jikatale, bakukwambia ukatale ndugu yako, wala ukatale mama yako, wala ukatale batoto yako. Jikatale weye peke. Jikatale weye peke. Njo gisi neno la Mungu linasema, hapana kukatala batu. Amen, amen. Amen, amen. Batoto ya Mungu, Mungu ababariki sana. Amen, amen. Unakia kukutana batu kujikatala. Ndio nilikuwa nataka leo nifasirie juu ya kujikatala. Tuko na mafundisho hapa, haitakuwa mrefu sana mimi nawaza. Ya haitakuwa mafundisho mrefu, nitaishia tu hapa, sitasema ya mingi sana, kisha nioneshe venye niko nataka kuonesha hapa. Ndio maana nilikuwa napenda muite batu, juu kuko maneno, kuko vitu venye nataka kubaonesha hapa. Ya muite batu, mushe batu baingie ili tupate kufanya nini? Kusaidiana katika safari yenye tuko nayo. Amen, amen. Utakia kuona banatomea sema kujikatala. Kujikatala iko modele mingi. Utaona batu banakukosea, utaona bwana yako anakukosea, utaona mama yako anakukosea, rafiki yako anakukosea, jirani yako anakukosea, batoto yako banakukosea. Wakati batoto yako banakukosea, sikuleta kia kujipanguza. But wakati batoto yako banakukosea, wala bwana yako anakukosea, wala mama yako anakukosea, ni kusema nini? Ni kusema nini? Njoo ile kujikatala niko nataka kubambia. Mtu anakuletea mambo, anakuletea na kukula franga yako. Kuko mtu mwenye anakuescroquer franga, kuko mtu mwenye anakuiba franga yako, kuko mtu mwingine unamtumikia anakatala kukulipa, kuko mtu mwingine anakula deni yako anakatala kukulipa. Batu wanakunyang'anya bibi yako, bengine wanabanyang'anya babwana. Unaona huko bibi wanakunyang'anya bwana yako, bengine wanabanyang'anya batoto yao. Maana yake unakutana biko wanakufanyia mambo moya ya ajabu sana. Batu wanakufanyia mambo ya ajabu sana. Anasema kujikana, kujikana ni wakati wanakunyang'anya hii nguo yako, unanyamaza kimya. Kujikana ni wakati wanakunyang'anya hii kitabu yako, bakisha kunyang'anya unanyamaza kimya. Anasema tusijitetee, ndio maana yake ya kujikatala. Kujikatala haiko kurudisha mabaya kwa mabaya. Kujikatala bana kutukana unanyamanza. Kujikatala bana kufanya nini? Bana kusemea maneno yenye kufanya unanyamanza. Haleluya. Njoo kujikatala.
Kujikatala benye banakwambia byote benye banakufanyia weye unakatala. Banakustaki ku prison, banakwenda kukustaki aseme ulifanya ikosa fulani, wanja uliiba, wanja ulifanya mtoto hivi, wanja ulifanya hivi na hivi, bile byote banakusemea, unafanya nini? Unajikatala, unanyamanza. Wakati yenyewe unanyamanza, sio kusema haujue kujibia, hapana. Sio kusema haujue kujibia wakati unajikatala, unajua. Na ndio maana unanyamaza. Ile alama ya kunyamaza ni inaonesha kama unajikatala. Hapana mtu anakutukana na unamrudishia. Hapana mtu anakunyang'anya bibi yako na unamrudishia. Hapana mtu anakunyang'anya bwana yako na unamrudishia. Hapana bubaya kububaya. Ile utakuwa unajikatala. Kujikatala ni kuacha kujitetea. Haleluya. Kujikatala ni kutoko kujitetea. Ukianza kujitetea, maana yake haujikatale. Haleluya. Il faut kujikatala. Ukijikatala unajitetea. Mungu awabariki sana. Ndio maana tunaenda kuona leo kujitetea maana yake nini. Amen, amen. Aseme kujitetea inakia kukutana, hauko unajikatala, maana unajipenda. Unakia msikia mtu anakuambia aseme, hey, leo bwana mimi namuomba Mungu. Na mie niko mtu, mlishanionea sana. Hata kama mimi naombaka Mungu matusi ya hivi. Matusi ya hivi juu mimi namuombaka Mungu. Mie nitaomba msamaha, acha nitukanane. Unamrudishia, unamrudishia, unajitetea. Wakati unajitetea haujikatale. Unapashwa kufanya nini? Unapashwa kunyamanza. Unapashwa kunyamanza. Unapashwa kunyamanza kwa vyovyote bile. Bana kuescroquer franga yako, bana beba vitu vyako, bengine banakula madeni yako, banakatala kukulipa. Mwambie Mungu, usiambie mtu. Amen, amen. Amen, amen. Aseme wakati Yesu balimukamata, wakati Yesu alikamatiwa, banaanza kumutemea mate, banaanza kumupiga mijareti, banamuvalisha taji la miba, biko banamutemea na mate kumacho. Aseme Yesu alinyamaza kimya. Yesu alinyamaza kimya. Haleluya. Yesu alinyamaza kimya. Yesu hakujitetea. Yesu hakujitetea. Alinyamaza kimya. Juu ya nini Yesu alinyamaza kimya? Yesu alikosa nguvu. Yesu alikosa kinywa ya kuwajibia. Yesu alikosa, yeye alikuwa ni mfalme wa wafalme. Kumbuka aliacha kiti cha enzi. Kumbuka aliacha kiti cha enzi. Akashuka hapa kuduniani akavala mwili. Batu ya zambi bakaanza mutukana. Mtoto wa malaya, mtoto babake kwanza anarandaka mbao. Angalia gisi iko, bali mutukana maneno mingi. Bali mwambia Yesu ni malaya. Yesu alitukaniwa maneno yote. Bali fanya vya kufanya, bali fanya vya kufanya, bali fanya vya kufanya, bakamvula manguo akabakia uchi, bakafanya vya kufanya vyote, bakamupiga misumari. Uangalie mwanzo mpaka mwisho, Yesu hakujibia mtu. Yesu hakujitetea. Yesu hakujitetea. Juu ya nini Yesu hakujitetea? Juu ya nini Yesu hakujitetea? Juu ya nini Yesu hakujitetea? Na alikuwa na nguvu zote. Ni kwa maana alikuwa anajua. Alikuwa anajua. Alinyamaza juu alikuwa anajua benye iko amo. Alijua benye iko anafanya. Alijua ile matusi inakuya ni juu ya nini. Alijua zile fimbo anapigwa ni juu ya nini. Yesu alijua. Alijua, alijua, alijua. Na ndio maana hakujitetea. Alijua. Alijua kama utakuwa pale Emiemi. Alijua kama Esperance atakuwa pale. Alijua kama Mama Liliana atakuwa pale. Akasema nikijibia Mama Liliana atakufa mzambi. Akasema nikijibia Mama Liliana atakuwa hivi na hivi. Nikijibia hapa aseme Esperance hataokoka. Nikijibia hapa aseme watoto yangu hawatapona. Ninyamaze tu wafanye mimi nataka. Nikisema nijibia hapa vitu vinaharibika. Vitu vinaharibika. Alijua ndio maana alinyamaza. Alinyamaza, alinyamaza. Alinyamaza juu alijua mie niko hapa. Alijua watoto yako biko pale. Alijua bwana yako iko pale. Ndio maana alinyamaza. Alisema nikijibia hapa, nikijibia hapa. Alieni akijibia. Yesu angelijibia kama niko wapi sahi. Yesu angelijibia watoto yangu wangelikuwa wapi sahi. Yesu angelijibia bwana yangu kama iko wapi sahi. Yesu angejibia kama uko wapi sahi mtoto wetu. Yesu angejibia kama uko wapi, kama uko wapi.
Kama uko wapi mtoto wangu, kama weye sai uko wapi, kama unasimama wapi, kama uko leo gisi uko, angesema ajibie, lakini alinyamanza. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Alinyamaza. Yesu alinyamaza, ndio aliyoamini niko hapa. Ndio maana alinyamaza Yesu. Ndio maana anasema jikane mwenyewe. Yesu alijikana. Aseme jikane, jikane ujikatale. Aseme jikane ujikatale. Jikane, jikane. Unajikana juu ya nini? Bana kutukana unanyamaza, bana kupanga majina unanyamaza, bana kusemea vya bongo unanyamaza. Aseme unajikana. Unajikana juu ya nini? Unanyamaza juu unajua. Unanyamanza, uko na sababu ya kunyamanza. Kunyamanza yako sio kusema haujui kusema. Kunyamanza yako sio kusema wewe haujui kupigana. Kunyamanza yako sio kusema wewe haujui kwenye maparkezi na kuwaka, haujui kwenye polisi na kuwaka. Hapana, unanyamanza kwa mara unajua. Unajua juu ya nini unanyamanza. Unajua juu ya nini unanyamanza. Unajua juu ya nini unanyamanza, wanakufanyia vyote, wanakupanga majina ya kila modele. Unanyamanza tu, unajua ni juu ya nini. Aseme Yesu akanyamanza. Alinyamanza juu alijua. Nikisema hapa dunia inaanguka. Nikisema hapa watoto yangu wataenda jehanamu. Nikisema hapa zile roho zitaangamia. Nikisema hapa ibilisi atabeba wale watoto yangu. Yesu akanyamanza na ukubwa wake. Yesu akanyamanza na utukufu wake. Yesu akanyamanza na alikuwa Mungu wa Mungu, alikuwa Bwana wa majeshi. Akanyamanza, akanyamanza. Mie na wewe juu ya nini tujitetee? Mie na wewe juu ya nini tutanyamanza? Juu ya nini tunyamanze? Juu ya nini tunyamanze? Tunapenda kujitetea. Anasema chukua msalaba wako kila siku ujitwike. Yesu alichukua msalaba wake akajitwika. Haleluya. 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 Acha kujitetea mtoto wa Mungu. Amen, amen. Acha kujitetea. Na hasa sie batu tuko na tabia. Na hasa sie batu tuko na tabia. Tunapenda